Karibu.
Asante. Ah, mi nimekumisi nikaona nje kukusalimia.
Pia nimekumisi pia. Karibu sana.
Asante. Vipi? Shemeji yupo ukaenda dukani?
Shemeji yako hayupo. Amesafiri kidogo, mamake anaumwa. Ameenda kumuona.
Yeah.
Afadhali. Maana siku ile nilikuja kichwa kichwa, sikuangalia nyuma wala sikuangalia pembeni. Cha ajabu nikaanza kugonga tu, kumbe kibaba cha mtu kipo nyuma. Nikasikia hey, hivyo geuka, nikasikia Hamadi mtu yupo nyuma. Wewe. Nilichogundua sasa hivi nikija nakuja na mavazi yangu ya kike. Nikijua tu hayupo ndo nabadilika na kwa hivi sasa.
Yaani wewe ni muoga jamani. Wewe si mwanaume?
Sasa mwanaume ndo aogopi au?
Mabuga. Nyie si mlikatazwa na mkuu nyie mambo ya mahusiano. Kwa maana hiyo bado mnaliendelesha gurudumu na onyo mkapewa.
Bi Migomba, tunakuomba hiki kitu ulichokiona utuhifadhie ndani ya moyo wako tafadhali, nakuomba mama yangu.
Sawa, nitakihifadhi. Na mimi nilikuwa nakuja kwa Chi, nilikuwa na shida yangu. Sasa nimepiga jiwe moja kwa ndege wawili. Na mimi sasa ninachotaka, mkifika kwa mkuu pale kwenye uwanja, mumwambie hamumtaki Mteru.
Bibi Migomba, ili inawezekanaje lakini?
Yaani mama, hebu subiri kwanza. Wewe unatakiwa umtoe mwanao. Kwa nini sisi tukakutetee? Ili iweje?
Dhahiri shahiri, na mimi nitamwambia mkuu.
Kiukweli mimi nimefurahi sana sana, karibu sana.
Haya, asante, hata mimi nimefurahi pia.
Kuna kikao hapa. Alafu mbona naona sura ngeni?
Mamisi, huu si mwile mwenzio umemsahau?
Mwile mwenzangu?
Mke wangu mamake nafaa kwini.
Kichwa changu kina mambo mengi, yani nimevurugwa ile mbaya.
Mimi naona kweli kichwa kina mambo mengi. Naona umetoka kwenye mizunguko yako. Mimi nimeamua kuja hapa, maana toka ndoa ipite. Sio wewe wala mimi, hakuna hata alomjulia hali mwenzie. Yaani hata kupiga simu kule mnashindwa jamani. Nikaona leo ngoja niende niwatembelee. Vipi, mnaendeleaje hapa?
Hapa pabaya mwenzangu.
Mbaya?